Hi guys, karibu tena kwenye channel yangu, na leo ni siku ya Jumatatu. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakuwa na session ya makeup series na hii ni episode ya pili. Samanini sikuposti ile Jumatatu ambayo imepita, but msio na wasiwasi, tunaendelea na gurudumu letu la urembo, na leo kwenye episode yetu ya pili naenda kuwaonyesha vifaa muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kukamilisha zoezi zima la upakaji wa makeup. Hii ni kwa wote, aidha ni anayeanza au mtu anayeendelea. Kwa hiyo nakuja kuwaonyesha vifaa vyote ambavyo unatakiwa kuwa navyo katika makeup kit yako. So kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho ni primer guys. Primer ziko za aina nyingi, za kampuni nyingi, lakini mimi napendelea kutengeneza mwenyewe hii hapa. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa kuwa nacho ni primer. Primer ni product ambayo inakuwa katikati ya ngozi yako na makeup. Kwa hiyo inafanya makeup isiende direct kwenye ngozi yako, kwa hiyo inaikinga ngozi na makeup. Kwa hiyo makeup, yani ukianza kupaka primer kisha ukapaka makeup yako, ina maana makeup itakuwa juu ya primer, na pia inasaidia makeup ikae kwa muda mrefu na ishike vizuri guys. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 ukawa na primer na ukatumia primer. Usipake makeup bila kutumia primer guys. So kitu cha kwanza ni primer kama ambavyo nimewaambia. Baada ya hapo tunaenda kuangalia sasa kwenye swala zima la nyusi. Kwenye nyusi kitu ambacho unahitaji, utahitaji kuwa na kwenye vifaa, kama hujajua vifaa gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo, I mean brushes, angalia episode iliyopita. Kwenye episode yetu ya kwanza nilionyesha vifaa au brushes ambazo, sorry, brushes ambazo unatakiwa kuwa nazo ili uweze kupaka makeup yako. So lazima uwe na vifaa, kisha unatakiwa uwe sasa na wanja. Wanja ziko za aina nyingi guys. Kuna wanja wa gel, wanja za gel hizi hapa, hizi ni wanja za gel guys. Kwa hiyo hizi ni za gel, na pia kuna wanja za penseli zile za kawaida za kuchonga, na pia kuna hizi wanja nyingine hizi hapa ambazo hizi ni za kuslide, yani unakuwa unapandisha hivi. Hizi nazo ni nzuri sana, nzuri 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 sana. Nitakuja nifanye video kuhusiana na hii product, ni nzuri sana, na upande mmoja unakuwa na brush kama hivi. So sitaongelea kwa undani zaidi, lakini kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho kwenye swala zima la nyusi zako, unatakiwa kuwa na wanja. Kwa hiyo unaweza ukatumia wanja wa gel au wa penseli, au pia ukatumia wanja huu hapa wa kuslide ambao una nini, una cover ya plastiki guys. So baada ya hapo utahamia kwenye eyeshadow. Kwenye jicho utatakiwa kuwa na eyeshadow, na kwenye eyeshadow unatakiwa uwe na rangi za aina mbili, yani zile zenye muundo wa poda poda, yani ambazo hazina ming'aro na ambazo zina ming'aro. Kwa hiyo palette ambayo unanunua ya eyeshadow guys, hakikisha kwamba inakuwa na rangi za aina mbili, yani za design mbili. Kwa hiyo uwe na ambayo ina muundo wa poda ambao utafanyia transition mpaka huku kwenye crease, na ambayo ina ming'aro ambayo utapaka sasa kwenye eyelid yako, kwenye yani kama ndio main eyeshadow yako. Kwa hiyo hakikisha unanunua palette ya eyeshadow ambayo inakuwa na design mbili, inakuwa na hizi za poda kama ambavyo unaziona, hizi zina muundo wa poda kwenye hii palette yangu, na kuna hizi ambazo zinakuwa na ming'aro. Kwa hiyo palette yoyote ambayo unanunua, iwe ya kampuni yoyote, iwe ya Huda Beauty, iwe ya hii ni Natasha Denona, mimi napenda kuitumia hii, na unaweza ukatumia Huda Beauty, unaweza ukatumia ya Huda Cosmetics, ya aina yoyote, hata Joanna Cosmetics unaweza ukatumia, lakini hakikisha ndani yake kunakuwa na aina mbili za eyeshadow, yani yenye ming'aro na ambayo iko muundo wa poda, kwa sababu ya poda huwezi ukapaka, I mean ya yenye ming'aro huwezi ukafanyia transition, yani kufanya ule mchanganyiko wa rangi, lakini yenye ming'aro huwezi ukapaka kote, yani I mean, sorry kama nachapia, but I hope mnanielewa. So unatakiwa uwe na eyeshadow ambayo ina design mbili, ina ambayo inang'aa na ambazo hazina ming'aro, yani yenye muundo wa poda na ambayo haina muundo wa poda. Kwa hiyo unaponunua eyeshadow palette yako, hakikisha unapata palette ambayo ina hizo design zote mbili ndani yake, yani ina zile ambazo zina poda na ina zile ambazo hazina, I mean zina mng'aro. Kwa hiyo kwenye palette ya eyeshadow hicho ni kitu muhimu sana cha kuangalia. So ukishamaliza sasa kwenye eyeshadow yako, unachotakiwa kuwa nacho kingine, unatakiwa kuwa na eyeliner. Mimi napenda kutumia wanja wa gel.
Natumiaga huu hapa wanja wangu wa gel mweusi. Unaweza ukatumia wa kampuni yoyote guys. Yeah, iwe Kiss Beauty, iwe wanja wowote, lakini hakikisha ambao unakuwa yani quality yake kidogo imekaa vizuri na hauchujiani. Yeah, na pia unaweza ukatumia eyeshadow ya liquid, hapa sina, lakini nitakuja niwaonyeshe kwenye video ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kwenye eyeliner unaweza kutumia wanja wa gel kama eyeliner, au kuna zile wanja za penseli na kuna zile nyingine za kama za nini hizi za marker pen. Kwa hiyo eyeliner ni kitu muhimu pia kuwa nacho ambacho unakuwa unachongea kama ambavyo umeona mimi nimechonga hapa, nimechonga jicho la paka au unapaka chini ya jicho hapa kuchonga frame ya jicho lako. Kwa hiyo eyeliner ni kitu muhimu kwenye makeup kit yako guys. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho, kwa hiyo kwa hapo utakuwa umeshamaliza kwenye swala zima la jicho na utahamia sasa kwenye ngozi. Kwenye ngozi kama nilivyoambia, utakuwa na primer kama ambavyo nimeielezea na kazi yake, and then unatakiwa sasa uwe na foundation. Na unapochagua foundation, hakikisha unachagua foundation ambayo inaenda na rangi ya ngozi yako. Usichague foundation ambayo ni nyeupe sana, itakupa rangi au itakupa muonekano ambao ni wa ajabu na ni wa tofauti, ambao tofauti na ambavyo wewe ambao unatarajia. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye kuchagua foundation guys. Na kumbuka kila kampuni ina range ya rangi zake. Kuna nyingine ambazo zinaanza kuna namba 1 mpaka namba 5 huko na kuendelea mpaka 10, na kuna nyingine ambazo zinaanza 600 na kitu mia ngapi mia ngapi. Kwa hiyo kampuni tofauti na rangi zake zinaenda kwa namba tofauti tofauti, kwa hiyo hazilingani guys. Kwa hiyo unapoenda dukani unataka kampuni fulani, ni vizuri sana kuongea na ambaye anauza au ukapata ushauri wa mtu ambaye ni mjuzi wa vifaa vya makeup akakuelezea rangi gani ambayo inaendea na rangi ya ngozi yako guys. Kwa hiyo foundation nazo ziko za kampuni nyingi. Mimi napenda kutumia hizi za Maybelline Fit Me, na hizi ni za liquid. Ni nzuri pia kwa watu wenye ngozi zenye mafuta. Kwa hiyo pia unapochagua foundation inabidi uangalie aina ya ngozi yako, kama una ngozi yenye mafuta au kama una ngozi kavu au kama una ngozi ambayo iko medium, yani haina mafuta na haipo kavu. Kwa hiyo ni muhimu uangalie rangi ya ngozi yako, uangalie aina ya ngozi yako kama ni ya mafuta au sio ya mafuta. Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana, na pia kuwa makini na katika kuchagua rangi ya foundation yako iendane na rangi ya ngozi yako, ili ukipaka makeup ionekane kama ngozi yako halisi na isionekane kama yani umepaka kitu kwenye ngozi yako guys. Okay, foundation kama hivyo. Na unaweza pia ukanunua foundation za aina mbili, yani labda ambayo ni rangi yako au ambayo ni nyeupe kidogo na ambayo kidogo ina rangi ambayo imekuzidi, yani ya mtu mweusi kidogo zaidi yako, na ukichanganya unapata shade ya rangi yako, yani ya rangi ya ngozi yako. Kwa hiyo kuna technique katika kuchagua rangi za foundation, na zipo kampuni nyingi katika Tanzania. Unaweza ukapata nini brand nyingi sana za foundation. Kuna Flama, kuna Sleek, kuna Maybelline, kuna aina nyingi, kuna Huda Beauty, kuna Fenty Beauty. Kwa hiyo ni wewe tu unaangalia kampuni gani inaendea na ngozi yako. Na kumbuka kwamba inayonifaa mimi inaweza isikufaa wewe, isikufae wewe. Kwa hiyo hakikisha unapata ushauri wa mtu ambaye anajua na ni mjuzi wa hivi vitu guys, kabla ya kununua product yoyote ya makeup au ya urembo. Na pia huwa unasoma description, I mean huwa unasoma ile nini ingredient list, na uangalie kitu gani kimechanganywa kwenye foundation yako. Labda inaweza isiendane na hali ya hewa ambayo tulionayo au ulionayo kwenye nchi yako au kwenye eneo ambalo ulipo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukafuatisha hivyo vitu kwenye uchaguzi wa foundation. Sitaongelea sana in deep, tutaongelea swala zima la foundation huko mbeleni kwenye episode zinazofuatia. Okay, kwa hiyo foundation ni muhimu sana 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 kuwa nazo, na hii ni kitu yani ni basic, lazima uwe nayo. Huwezi ukaongelea makeup kwa kosa foundation. So kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho kwenye makeup kit yako ni poda, na poda nazo zipo za kampuni nyingi guys. Kama hapa mimi nina Little More, nina MAC, nina Milani. Kwa hiyo poda unaangalia pia ya rangi yako, na pia ni muhimu sana pia ukawa na poda ya rangi yako na poda ya mtu mweusi. Ya mtu mweusi itakusaidia kwenye swala zima la kufanya contouring, yani kuchonga uso wako, na ya rangi yako unapaka kawaida. Lakini kama unataka tu kupaka makeup ya kawaida, yani huna ma complications au huna, yani hutaki kupaka makeup ambayo yani ime exceed kiwango au imefanyaje au ime yani Kama unataka tu matumizi yako madogo madogo, unaweza ukatumia tu poda ya rangi yako na foundation yako umemaliza. Lakini foundation ni, I mean poda ni kitu muhimu sana na inasaidia kunyonya mafuta kwenye ngozi na kufanya ngozi yako iwe kavu, iwe na rangi nzuri. Kwa hiyo ni muhimu sana, na poda pia zinakuwa na kampuni mbalimbali na rangi tofauti tofauti na shade zake zinakuwa tofauti kulingana na kampuni guys. Kwa hiyo poda ya rangi yako ni muhimu kuwa nayo. Kitu kingine unachotakiwa kuwa nacho kwenye swala zima la ngozi ni concealers. Concealer, hizi concealer ziko za aina nyingi. Kuna hizi za orange, I mean ya orange hii hapa. Hii ni color corrector ya kurekebisha kama mtu ngozi yake ina madoa au ina some bruises au ina mark, ina nini, ina some marks kwenye ngozi yako. Kwa hiyo unatumia concealer ya orange kufanyia correction, yani kurekebisha na kusawazisha rangi ya ngozi yako. Na kuna concealer hizi hapa ambazo ni nyeupe, hizi hapa unatumia kama ku highlight kwenye nyusi zako, yani kuchonga nyusi zako na pia kufanya highlighting and contouring kwenye swala zima la kuchonga uso. Kwa hiyo unatakiwa uwe na concealer za aina tatu. Concealer ya mtu mweusi, mimi kwa concealer ya mtu mweusi huwa natumia hii hapa, natumia hii ni stick foundation ya Black Opal, hii hapa ni nyeusi. Kwa hiyo mimi natumia kwa concealer nyeusi natumia hii hapa, lakini pia unaweza ukatumia hizi hapa ambazo ni L.A. Girl Pro Concealers. So unatakiwa una concealer za aina tatu, nyeusi yani ya mtu mweusi, na ya orange kwa ajili ya color correcting, na hii hapa nyeupe kwa ajili ya highlighting na kudefine nyusi zako. So unabidi uwe na concealer za aina tatu. Concealer za aina tatu guys, narudia tena. Hii video kidogo itakuwa ndefu lakini tuvumiliane ili tuweze kuelewa vizuri wapenzi. Okay. Kitu kingine unachotakiwa kuwa nacho kwenye swala zima la makeup yako, unatakiwa kuwa na setting powder. Setting powder ni ile poda nyepesi. Kwa hiyo setting powder ni muhimu pia. Kuna hii ya banana. Hii imeandikwa I don't know. It's Beni, I don't know. Luxury powder ni loose powder. Hii hapa ni poda nyepesi, ina manjano fulani hivi. Ni vizuri ukachagua namba 2 kwa sababu namba 2 haichagui ngozi ya mtu yoyote, inaenda na ngozi ya mtu yoyote guys. Yeah, so mtu mweupe, mtu mweusi anaweza akatumia hii hapa namba 2 kwa sababu ina asili ya manjano fulani hivi, na ukitumia inakupa rangi fulani hivi kwenye ngozi yako. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na poda hii hapa inaitwa setting powder. Kwa hiyo ukienda dukani unasema nataka setting powder au setting powder kwa Kiswahili chetu wapenzi. Hii hapa ni poda nyepesi, ni nyepesi kuliko poda zile za kawaida. Kwa hiyo hii inatumika kwenye swala zima la kuhighlight na kucontour. Huwezi kuhighlight na kucontour bila kuwa na hii poda hii hapa. Kwa hiyo ina matumizi mengi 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 mengi, tutasoma huko mbeleni. Kitu kingine unachotakiwa kuwa nacho wapenzi ni kwa hiyo kwenye ngozi, kwenye swala zima la ngozi tumemaliza. Ina maana unatakiwa kuwa na primer kwenye ngozi yako ili upake poda yako na makeup yako vizuri. Unatakiwa kuwa na concealer, unatakiwa kuwa na foundation, na unatakiwa kuwa na poda, na unatakiwa pia kuwa na setting powder guys. Kwa hiyo kwenye poda lazima uwe na poda ya rangi yako na poda ya mtu mweusi, na unakuwa pia na setting powder kwa sababu setting powder inatumika kwenye kuset au kuhighlight na kucontour wapenzi. So the next thing ambacho unatakiwa kuwa nacho kwenye uso wako, I mean kwenye ngozi, yani kwenye makeup ya uso, unatakiwa kuwa na blusher. Blusher ni hizi rangi ambazo unaona tunapakaga umu. I think unaweza kuona kwangu kwa mbali. So guys, blusher ni zile rangi ambazo tunapaka humu, kama ambavyo unaona hapa kuna kwa mbali unaweza ukaona kuna kirangi hapa kama cha orangish fulani hivi, kama pinkish fulani hivi, ambayo inafanya pia ina define au inachonga au ina define uso wako actually na kukupa rangi nzuri ya uso. So unaweza ukapaka blusher ya hii orange. Hii hapa ni ya Little More, ziko za kampuni nyingi nazo. Mimi naipenda hii hapa kwa sababu pia inanisaidia kufanyia transition kwenye macho, lakini pia ni blusher guys. Kwa hiyo ni hii hapa, inakuwa muundo wa poda kama unavyoiona, ni ya orange. Hii ni sana sana inampendeza mtu mweusi, yani ambaye sio mweupe, sio mweupe sana, lakini maji ya kunde mweusi anaweza akapaka ya orange, lakini kama ni mweupe anapaka blusher ya pink guys. Hii hapa, hii ni pink kama unavyoiona. Mi sometimes nachanganya hii ya pink na hii ya orange.
Kwa hiyo blusher ni kitu muhimu pia kuwa nacho kwenye makeup yako. Mtaona huko mbeleni blusher unapaka baada ya kupaka kitu gani wapenzi. So baada ya blusher unatakiwa pia kupaka highlighter. Highlighter ni huu mng'ao ambao unauona huku pembeni kwenye mashavu ambao tunapaka. Na highlighter hakikisha unachagua highlighter ambayo haionekani sana. Kama hapo unavyoniona kwenye makeup yangu nimepaka highlighter lakini haing'ai sana. Iking'aa sana unaonekana uko too much. Kwa hiyo sio kwamba unapaka makeup basi ndio upake makeup kiasi kwamba unaonekana kama umechukua yani umepaka package nzima ya makeup. No, unapaka makeup in a standard way guys, tujifunze na hiyo tulifanyie umakini guys. Paka makeup kiasi kwamba inaonekana kama ngozi yako, yani kama ipo kwenye ngozi yako na inaendea kwenye ngozi yako. Kwa hiyo kuwa makini kwenye kuchagua vifaa. Usichague blusher ambayo ni kali sana kwa ngozi yako. Kwa hiyo kuwa makini kwenye kuchagua blush, I mean highlighter. Kwa hiyo kwenye highlighter mimi natumia hii hapa. Hii ni highlighter kidogo, yani it's a rose gold highlighter guys. Hii hapa, lakini pia unaweza ukapaka ya gold, lakini isiwe gold ambayo imewaka sana, yani kiasi kwamba ukipaka humu yanaonekana yani kwamba umeng'aa, umeng'aa, umeng'aa sana guys. Kwa hiyo kuwa makini kwenye kuchagua highlighter. Highlighter inakupa mng'ao, inakupa this glow kwenye makeup yako guys. Yes. Okay. Kitu kingine ukishamaliza, ina maana unatakiwa pia uwe na makeup fix spray. Fix spray ni ile spray ambayo wanapulizia mwishoni baada ya kupaka makeup. Kwa hiyo ile inasaidia kufanya ngozi yako au makeup yako iingiliane vizuri kwenye ngozi na ikae vizuri na ilast kwa muda mrefu. Kwa hiyo makeup fix spray ni nzuri na ni muhimu pia kuwa nayo kwenye makeup product zako, na zipo za aina nyingi, kuna za MAC, kuna za brand nyingi. Kila kampuni inakuwa na hizi makeup fix spray, sorry, fix spray. Kwa hiyo iko muundo wa maji na una spray kwenye uso wako kama hii hapa, inakuja kwenye vichupa. Kwa hiyo una spray kwenye uso wako mwishoni kabisa ukiwa umeshapaka kila kitu, ili makeup yako iset sasa itulie kwenye ngozi yako, lazima utumie makeup fix spray au wengine wanaita tu fix spray. Ni maji maji fulani hivi yale ambayo wanapaka, wana spray mwishoni baada ya kupaka makeup guys. So tumemaliza kwenye ngozi, kwa hiyo tunahamia sasa kwenye midomo. Kwenye midomo sasa tunaenda kuelezea sasa kitu gani ambacho unatakiwa uwe nacho ili ufanye zoezi zima la kupaka lipstick yako na lipstick yako ikakaa vizuri. Kwa hiyo pia unatakiwa uwe makini kwenye kuchagua lipstick ambayo inaendana na rangi ya ngozi yako na inaendana na nini location au occasion ambayo unaenda au occasion ambayo upo. Kwa hiyo ni muhimu sana, huwezi ukaenda ukawa unaenda kazini au mchana unapaka lipstick nyekundu inang'aa sana, no. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye swala la lipstick, jamani, tuwe makini sana. Unakuta mtu mchana anatembea amepaka lipstick nyekundu guys, yeah, inawezekana, au amepaka ma makeup yani amezidi kwenye uso. Tueni sasa tuwe advanced, yani unapopaka makeup, paka makeup kitaalamu, paka makeup kisomi, paka makeup yani hata mtu anayekuangalia asione sasa, wasichukulie makeup kama ni kitu ambacho wanawake wanachukua, wanakifanya ili kuficha something au kujibibika tu vitu. So tuwe makini kwenye lipstick. Kuna lipstick pia za aina nyingi, kuna ambazo za mafuta kama ambavyo hii nimepaka, zipo za kampuni nyingi nazo. Hii hapa, hii ni lipstick ya kawaida na ni ya mafuta, yani sio kavu, na kuna matte lipsticks ambazo zenyewe ni lipsticks za, I mean, za liquid ambazo ni kavu guys. Hizi hapa, hizi zote ni kavu na hizi ni kampuni mbalimbali mbali. Kwa hiyo kuna kampuni nyingi, kuna Huda Beauty, kuna NARS, kuna MAC, kuna lipstick za aina nyingi, yani zipo kila kila kona. Kwa hiyo unapochagua lipstick hakikisha unachagua rangi ambayo inakuendea, na kuna nude lipsticks ambazo yani zile hazishout, haziko na rangi ambazo kali sana, na kuna lipstick ambazo zina shout kama nyekundu, sijui kuna pink ambayo ina shout. Kwa hiyo katika kuchagua lipstick angalia rangi ya ngozi yako, angalia unaenda wapi, na uchague lipstick ambayo itaendea eneo unaloenda, I mean occasion ambayo unaenda, na pia rangi ya ngozi yako guys. Nitakuja kuwaelezea huko mbeleni jinsi gani unaweza kuchagua lipsticks guys. So yeah, kuna nudes, Kuna ambazo zina shout na kuna ambazo ziko katikati. Na nudes, kuna nudes za mtu mweusi, kuna nudes za mtu mweupe. So ni muhimu sana kuwa makini na kujua kwamba unataka nini na kwa nini unapaka hicho kitu ambacho unakipaka guys. Kwa hiyo lipstick kama nilivyoambia zipo za aina nyingi, kwa hiyo ni hizi hapa. Lakini kabla ya kupaka lipstick lazima uwe na lip liners. Lip liner ni zile wanja ambazo zinachora frame ya midomo, inakusaidia kuchora frame ya midomo na kwamba midomo yako inapata frame na inapata shape nzuri. Na pia unaweza ukaitumia lip liner kuongeza lips zako au kupunguza lips size ya lips zako kwa kutumia lip liner, kisha unapaka lipstick. Kwa hiyo unaanza kupaka lip liner kisha unakuja unapaka lipstick. Na lip liner pia unachagua kulingana na rangi ya lipstick ambayo unapaka, na lakini kuna basic lip liners ambazo lazima uwe nazo kama ya brown. Kama hapa hii ni lip liner, lakini pia ni eyeliner, lakini pia ni lip liner ya. Kwa hiyo most of them zinaandikwa lip or eyeliner. Kwa hiyo ni hizi hapa, hii ni ya brown, ni nene, na kuna zile ambazo nyembamba. Kwa hiyo ukiwa nayo ya brown obvious unaweza ukapakia lipstick ya aina yoyote guys. Kwa hiyo lip liner ni kitu muhimu kwenye swala zima la midomo yako guys. Kwa hiyo lazima uwe na lip liner. Kuna za aina nyingi, kuna za rangi nyingi, na kila moja ina matumizi yake na kila moja ina maana yake guys. Kila ambacho unakiona, kila bidhaa ya urembo ambayo unaiona ina maana na ina aina yake wapenzi. Okay guys, I think mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na naamini umejifunza kitu kuhusiana na bidhaa za makeup, I mean, ambazo unatakiwa kuwa nazo wewe kama wewe kama makeup artist, wewe kama mdau wa urembo, wewe kama mtu ambaye unapenda urembo, unapenda kujiremba. Lakini mbali na hivyo vifaa vyote ambavyo nimekuonyesha, unatakiwa kuwa na wipes. Wipes ni zile ni wet wipes, yani ni hizi hapa zile ambazo wanatumia kufutia watoto, au kwa upande mwingine unaweza ukaenda duka lingine, yani kampuni nyingine zimeandikwa makeup remover, zinasaidia sana kwenye kufuta makeup vizuri. Kwa hiyo unatumia hizi wipes hizi hapa kufutia makeup yako kabla ya kunawa uso, kwa sababu ina some chemical au kuna aina ya chemical ambayo ipo kwenye wipes ambayo inasaidia kufuta makeup vizuri. Kisha ndio unakuja sasa unanawa uso wako kwa maji. Ina maana unatoa makeup kutoka chini kwenye ngozi ili ngozi yako isiharibike wapenzi. Na pia wipes unaweza ukaitumia kabla ya kupaka makeup kusafisha uso wako na kuandaa kupaka makeup guys. Kwa hiyo wipes ni kitu muhimu sana kuwa nacho. So nimewatajia karibia vifaa vyote vya makeup. I hope sijasahau kitu, na kama nimesahau comment down below nikumbushe, na mimi pia ni binadamu wapenzi. Usisahau kufuatilia kipindi chetu au episode ya tatu inayokuja Jumatatu ijayo kwenye makeup series yetu, na natumaini makeup series inawasaidia wengi na itawasaidia wengi zaidi, kwa sababu mtajua vingi sana kuhusiana na urembo. Usisahau kusubscribe, usisahau pia kucomment, pia share na wengine, ita wenzio waje waangalie. Asante kwa kuangalia na wapenda wote. Tukutane Ijumaa kwenye swala zima la nywele wapenzi. Kama unavyoona nywele yangu hii hapa nilifanya kwenye video iliyopita guys, na nilionyesha jinsi gani unaweza ukanyoosha nywele kwa kutumia maji ya moto guys. Hiyo video pia ipo. Okay guys, nitaweka kwenye description box link ya video ya episode ya kwanza kwenye makeup series ambayo nilielezea aina za brush ambazo unatakiwa kuwa nazo, na leo nimewaletea episode ya pili ambayo ni ya vifaa. So asanteni kwa kuangalia na wapenda wote. Bye bye.